Sakata la wazee wa Yanga, na sidhani kama ni wazee wote, baadhi ya wazee kupeleka kesi mahakamani ambalo limeibuka jana ghafla, lipo hivi. Kwanza hapa kuna barua ya mahakama ambayo inadai kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani lilidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Taarifa iliendelea kusema kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa Yanga toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mjibu wa katiba hiyo. Hiyo ndo barua au amri ambayo imetoka huko mahakamani kwamba hao wazee walipeleka kesi mahakamani kushtaki uongozi wa Engineer Hersi Said kuwa upo kibatili madarakani. Lakini ukifuatilia, ukisoma nakala ya hukumu, wanachama waliopeleka kesi mahakamani wana malalamiko kadhaa ikiwemo lawama zao kwa bodi ya wadhamini kuwa wapo pale hawatendei maslahi ya klabu. Moja kati ya malalamiko ni kuwa lalamiko la kwanza ambalo wao wanalilalamikia ni kwamba wamesikia viongozi wana mchakato wa kwenda kuchukua mkopo kwenye benki ya CRDB na dhamana ni jengo moja la klabu linalopatikana kwenye mtaa wa Mafia. Wao wameshangazwa sana na jambo hilo, hao wanachama. Lakini jambo la pili ni kwamba hawaridhishwi kuongozwa na viongozi ambao hawana uhalali wa kikatiba kusimama kama viongozi wa Yanga kwa mujibu wa katiba yao ya mwaka 1968 iliyorekebishwa 2011. Wanasema klabu inaongozwa kimabavu na hawasikilizi wanachama kutokana na nguvu yao kiuchumi. Swala la tatu, kwa mchakato ulivyo, viongozi wote wa Yanga tangu mwaka 2000 mpaka sasa hawakuwa viongozi halali kikatiba. Maana yake kwa mujibu wa walalamikaji, katiba yao ilikuwa inakanyagwa aidha kwa kujua ama kutokujua. Lakini suala la nne na la mwisho, wao wanataka viongozi waliopo sasa madarakani waachie ngazi wote pamoja na kukabidhi taarifa za mapato na matumizi ya klabu, ikiwa ni takwa la kisheria nje na hapo rais anaweza kufunguliwa kesi. Hayo ni sehemu ya mambo ndani ya nakala ya hukumu hiyo. So hii ni taarifa ambayo mpaka sasa hivi imetembea sana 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 mtandaoni. Hawa wazee kuijia juu au kujia juu uongozi wa klabu ya Yanga ambao unaongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Sasa tukiweka kidogo taswira katika hili ambalo linaendelea, unaweza ukajiuliza ni kipi ambacho kimesababisha hawa wazee wajitokeze sasa hivi kipindi ambacho klabu ya Yanga ina utulivu, kuna utulivu, timu inafanya vizuri. Je, unajaribu kuwaza kwamba ni kipi ambacho kimewasukuma au ni kipi ambacho kimefanya hii hukumu isomwe sasa hivi. Sasa Ukiangalia kiundani zaidi inaonekana kama kuna siasa za mpira zinaendelea hapa. Yaani kuna siasa za mpira ambazo zinaendelea, kuna watu ambao wapo nje ni kama wanataka kuleta mvurugano kwenye klabu ya Yanga. Unajua hizi klabu zetu hizi, yani klabu moja inapopitia matatizo kuna nyingine inatafutiwa tu chokochoko ili una wao waingie kwenye huo mgogoro ili nyingine klabu ipewe nafasi ifanye vizuri. Sasa hiki kinachoendelea, viongozi wa Yanga na wanachama pia na mashabiki wa Yanga wasipokaa vizuri watajikuta wanaingia kwenye mtafaruku kwa vitu ambavyo hata havipo. So mimi ninachoona hapa ni kwamba tu, yani kikubwa walisolve hili kiakili na walisolve hili wachukue kibusara zaidi. Kibusara zaidi kwa sababu aidha wakipaniki au wakienda tofauti na vile ambavyo inatakiwa liende, basi tunaweza tukashuhudia Yanga nayo inaingia kwenye mgogoro mkubwa na mwisho wa siku kila kitu kuharibika. Sasa sidhani kama itakuwa ni njia nzuri kwa klabu ambayo ilishaanza kujitengeneza, imefikia hatua sasa hivi inaaminika na inafanya vizuri. Sasa likitokea hili limefanywa limeenda kimabavu au limesoviwa vibaya, basi tutashuhudia mgogoro mkubwa kwa klabu ya Yanga. Lakini hili walichunguze vizuri, yawezekana hawa wazee wanatumiwa, kuna watu ambao wapo nyuma ya hili wamejificha, lakini wao hawajui. So katika hili inabidi klabu ya viongozi na watu ambao wana weledi walitafakari, walichunguze kwa umakini ili kujua ni kipi ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kwenye hili swala ambalo si muda wake. Sidhani kama ni muda wake sasa hivi kujitokeza. Timu inafanya vizuri, klabu inaenda vizuri kwenye mchakato wake wa mabadiliko, afu wazee wanakuja kuibuka kwamba toka 2000 viongozi ambao walikuwa wanaiongoza Yanga ni kama wote walikuwa nje ya katiba hiyo ya Yanga. Sasa ndo tutaona sasa ni kipi ambacho kinaendelea. Leo Yanga wana mkutano na waandishi wa habari, so tusubirie tuone watazungumzia nini. Aidha ni hili sakata, tuone jinsi gani ambavyo watalikabili na kulisolve.